Na mtazamaji wa Umela Media, Young Africans wametangaza mchezaji mpya ambaye anafahamika kwa jina la Hafiz Konkoni. Huyu ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa anakuja kurithi nafasi ya Fiston Kalala Mayele, nafasi ya ushambuliaji, na ningependa tuweze kumjua kiundani zaidi. Na katika kukujuza ni kwamba nimekutana na andiko la mchambuzi wa soka maarufu kabisa Tanzania, Nazareth Upete, na hapa nikawa nimelipenda andiko lake zaidi, nikawa naacha nikusogezea hapa ili tuweze kumjua mchezaji huyu kiundani zaidi. Sasa Hafiz Konkoni huyu kwanza kabisa anatokea kwenye klabu ya Bechem United ya Ghana na anachukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambayo ndio inatajwa kwamba mwamba anaondoka. Na Hafiz alizaliwa Disemba 27 mwaka 1999. Kwa hesabu za haraka haraka hapa na miaka takriban 23. Alizaliwa kwenye mji ambao unafahamika sana kwenye masuala ya kilimo pale Ghana, na unaambiwa kwamba alianza soka la mtaani hapo kwenye klabu ya Bazoka FC, baadaye Rockets FC na Yazin FC, lakini baadaye ikambidi ahamie upande wa kaskazini mwa Ghana kwa ajili ya kuweza kuendelea na masomo yake ya sekondari katika mji mdogo ambao unaitwa Bole, na huko alionekana tena kuonesha kipaji kizuri zaidi cha soka, lakini baadaye alikuja akasainiwa na timu inaitwa Amagende FC, ilikuwa ikicheza ligi daraja la pili, na akapewa unahodha wa mwisho, lakini alipewa unahodha japokuwa mwisho timu ilikuja ikashuka daraja. Lakini hali kadhalika vile vile alivyoingia kwenye hatua chuo aliona na timu inaitwa Bolga ambayo ilikuwa inacheza kwenye ligi kuu ya Ghana, na alicheza mechi chache, lakini kutokana na mambo ya kimasomo basi alishindwa kuendelea na timu hiyo, na timu hiyo pia ilishuka daraja. Lakini kwamba tu nikwambie uwezo wake vile vile ulionwa na Bechem United ambao ndo hii hapa aliyokuwa anaitumia mpaka hivi sasa. Alicheza vizuri zaidi msimu wa mwaka 2018 2019 alifunga mabao 9, lakini vile vile alipata nafasi kwenye timu ya Ghana ya chini ya umri wa miaka 20, na vile vile kutokana na uwezo wake basi aliendelea kuaminiwa ndani ya timu hiyo. Baadaye alizamia Uturuki kwenye timu inaitwa Merit Yeslova, huko alicheza mechi 5 na akafunga bao 1 na assist 4. Baada ya msimu akaenda kucheza Baf Yuldu Yeserpas, na huko alikuwa na msimu bora zaidi kwa kutokea akicheza mechi 17 na kufunga magoli 15. Akarejea tena Ghana kucheza Bechem, na msimu uliopita alifunga mabao 15 kwenye mechi 26 na alikuwa na asisti 3 kwenye ligi kuu. Halikadhalika kocha wa Ghana Hongton alimjumuisha kwenye kikosi cha Ghana kwa mara ya kwanza mwaka huu kuelekea mechi dhidi ya Madagascar, ambao matokeo yake yalikuwa ni suluhu ya bao 0-0. Lakini Hafidhi kitaaluma, huyu ni mwalimu akiwa na diploma yake aliyoipata kwenye chuo cha kati cha TUM, lakini huyu pia kwa sasa ni mwanandoa bwana. Amefunga ndoa yake ya Kiislamu mwaka 2019 na rafiki yake wa tangu utotoni, huyu ni mrembo haswa anaitwa Zainabu. Lakini vile vile huyu ni mchezaji ambaye kwa Young Africans wanayanga wengi wanampa matumaini kwamba anaweza akafanya mema zaidi. Anakuja akiwa na deni kubwa la kuweza kuwalipa wanayanga na Watanzania kwa ujumla wake, ila ni wazi kuwa anahitaji kufanya kazi kweli kweli ndani ya Young Africans. Ametokea ligi ya Ghana ambayo ina ushindani mkubwa, amekuja kwenye ligi ya Tanzania ambayo kwa sasa amepanda viwango zaidi na inafuatiliwa sana barani Afrika. Hilo kwa hiyo inabidi atambue na limkae kichwani mwake. Yote kwa yote, Namtakia kila la heri Hafiz, karibu sana Tanzania, welcome in Tanzania, and uje ucheze soka la ushindani zaidi. Wewe una mtazamo gani kwamba Hafiz anaweza akavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Niandikie kwenye eneo la comment hapo.